Vile unapoa watu wewe, ama ushai Panadol, jua vile unabamba watu wewe, yani kama hujawahi, you don't know, you don't know, yeah. You don't know, you don't know, you don't know, yeah. Mana hata siku hizi salamu tajiri kwa maskini, matusi matusi ya tajiri kwa maskini, salamu yani no money no love, yeah. No money no love, yeah.
Yeah. Ah, bwana, nyimbo babu kubwa, nyimbo inaweza kile kinyama ni bwana. Inakuwaje watu wangu, si unaelewa? Usikose kujisubscribe katika Mic Talent. Unajua Mic Talent ndo inakuletea wasanii ambao wanakuja, wasanii ambao wanavaa vizuri, ambao wasanii ambao wanafanya vizuri katika industry. Na leo tuko na msanii mmoja, utaenda kumjua anaitwa nani, anafanya nini, muziki gani anatoa, unaelewa kitu gani cha kufanya. Ingia pale katika YouTube yako alafu jisubscribe katika Mic Talent TV, utaweza kupata story na mchakato wa maisha ya wasanii, wanaishi aje, wanakula nini, wanatembea na nani, wanadate. Yaani si unaelewa wasanii ni watu wa vurugu vurugu, mambo mengi, lakini leo tupo na jamaa mmoja ambaye anakuja. Kwa hivyo na aliweza kuniambia ati Willy Paul atafute nafasi. Ya, bwana, inakuwaje? Najua mko fiti, mwaka mpya na wapelekaje? Hii ni January time ya watu wako busy kweli kweli kutafuta pesa. Na leo nipo sehemu ya Kivuli na kuna jamaa ambao wanajiita Kivuli Art, wanatengeneza picha na wanakuchora vizuri sana na utapenda picha zao. Hao jamaa wanapatikana Kivuli Center, ukifika uulize Kivuli Center Art, wako hapo na utaweza kupata details zao hapo chini kwenye screen yetu. Na wanatengeneza picha nzuri nzuri kama hii ni elephant. Kuna mtu hapa amechorwa na kuna zingine nyingi sana kama hapa nyuma yangu zile za Africans. Na hawa jamaa ni jamaa wako fiti, very talented. Leo nipo hapa bado kumtambulisha msanii mmoja ambaye anafanya vizuri kabisa. Na usikae mbali, utaweza kumjua ni nani, anafanya nini, ametokea wapi, originality, anaishi aje, maisha yake yakoaje. Tunaelewa wasanii ni watu ambao wanapenda scandals, wanapenda mambo hai, unaona maisha ya juu juu. Kwa hivyo leo tutaweza kujua huyu msanii ni nani. Kaa mkao wa kula na usikose kujisubscribe katika Mic Talent TV, ndo nyumbani kwa wasanii. Ya, bwana bro, sogea bwana katika microphone, mashabiki wanataka kukujua wewe ni nani, unafanya nini, eh? Bro, kwa majina unaitwa nani?
Yeah. Naitwa Panadola, Mr. Ping Pong, the ladies painkiller.
Sijakuelewa vizuri, ladies pain killer unamaanisha nini?
Yeah. Yaani mimi ni dawa na dada.
Eh.
Tuseme tu hivyo yani.
Yaani madada wanakupenda sana.
Yaani unajua wanapenda ile kudekezwa, sasa mimi ndo fundi wao yani.
Eh?
Mimi ndo fundi wao.
Wa malavidavi.
Malavidavi hivi yani.
Labda ilikuwaje ndo ukajiita Panadola?
Panadola nilijaribu kuangalia ubunifu. Yaani nitakuwa na kitu cha utofauti aje na mwingine ama na kingine, unaelewa? So nikakuwa nikajiangalia nikatafuta. Mali ilichukua hata karibu mwaka mmoja kutafuta tu jina, tajiitaje hivi, tajiitaje hivi, tajiitaje, but finally nipata Panadola. Unajua kwanza ilianza na pana. Watu waelewe, wanafikiria kawaida ni dawa, but kivyangu mimi kulingana nilijitawanisha na kuziunganisha. Pana ilikuwa ile kukataa, alafu dola ile ya Marekani, yani shilingi kubwa yani, unaelewa? Ndio sasa nikachukua nikaziunganisha zote. So ukisema pana, pana ni ile kubwa, alafu dola. Ushanielewa? Yani pana dola, yani dola kubwa. Yeah.
Umenipa penzi lako nitakufuata fuata kila mahali unapoenda kuko, nikuimbieko nikuchezeko masherio.
Na labda Panadola watu wengi wanakujua kama Panadola na wangetaka kujua real name yako. Unajua wasanii nyinyi tunawajuaga sana katika umaarufu wa majina zenu zile za stage name. Sasa labda majina yako ya ukweli.
Majina yangu ya kweli mimi najiita Dennis Odemba. Yeah.
Labda Dennis Odemba wewe, yani originality yako kutoka Mombasa, Western ama wapi?
Western.
Western wapi?
Western huko Kakamega, huko watu wenye wana
Penda ugali.
penda ugali.
Najua mwaka mpya imekuwa ngumu sana wewe kula kuku.
Hajakuwa ngumu, unajua as long as tunaaminia kwa Maulana, kila kitu tunakuwa shwari, yani kuaminia kila siku, hujui kesho inafanana aje na leo.
Labda sasa tukirudi katika upande wa music, Panadola yani Panadola ni nani?
Panadola ni msanii mwenye anajitahidi, anajisukuma. Kwanza Panadola ametokea sehemu za kimaskini sana, ambaye anajikakamua day out day in kuhakikisha anafanya kila kitu sawa kulingana, kuhakikisha anasukuma muziki yake into another level, of which naamini Haijalishi pale napotoka, but panapomata sana ni penye naenda. So nimetokea sehemu yenye inaitwa Kawangware, nimelelewa huko Ngwaru hapo 56. Kuna wengine hata wajui, wengine wanafikiriaga mimi ni waele, but mtaa ndio Ngwaru, nimelelewa huko. So Panadola amegrow huko kulearn mziki, alikuwa amefall in love na hiyo mziki yenyewe before. So ni kitu yenye amekuwa akitamani.
Na labda kwa wale ambao wanakuangalia pale, Panadola yuko single?
Yeah, I'm single, not searching.
Labda kwa nini, na tumezoea wasanii huwa mnapenda vitu vizuri vizuri.
Nikwambia saa kwa sasa hivi nikwambia mi kwanza kitu yenye na date saa hii ni mziki yangu. Nataka nihakikishe kwanza naipea kila kitu inahitaji, kwa maana hiyo ndio maisha yangu. Hiyo ndio nimeumbwa tu nifanye. Juu pasipo na mziki basi there is no Panadola.
Na katika peji yako ya Facebook kuna wakati tuliweza kuona Panadola uliandika wewe humtambui anaitwa nani huyu msanii Otile Brown, ulisema kwamba humtambui. Ulimaanisha nini kuongea kitu kama hicho?
Wengine watanielewa vibaya, but ile kitu nilikuwa najaribu kumaanisha is like I'm on a different level. The way I write my things ni totally different actually. Sidhani kama naweza fikia uandishi wangu, sidhani kama naweza nifikia kimziki, sidhani kama naweza nifikia hata kiperformance yenyewe. Live stage ile twende one on one mimi na yeye, yani bro, ile tunakwambia ni namaanisha ule bado bro, bado ile chance yenye amepata ile kutokea watu kumjua sawa. Mimi watu hawajanijua sawa, lakini ipo siku mimi naamini itatokea na siku hiyo mbivu na mbichi itaeleweka.
Labda unadhani unaweza ukamwangusha Otile Brown ukipata nafasi?
Sikumwangusha, nilishamwangusha, ni ile watu hawajajua. Kisauti na mosha zote tu yani.
Mbona mi naona kama labda
Bro. Trust me.
basi watu wako pale vile mashabiki wanataka kusikia vocal kutoka kwako.
Ati kameka kalivyo kutokelezea, unakaa kafa ilivyo ongezea. Na hiyo mimi nilivyo bangna bangna inafanya mpaka nini zinatokelezea.
Ya bwana. Huyo kweli anaweza kumshinda Otile Brown. Basi toa comment yako hapo chini na usisahau kujisubscribe na kushare. Labda una nyimbo ngapi kwanza?
Na nyimbo kibao unreleased plus na zenye nimerelease nyingi, lakini
Nyimbo ambayo ile ambayo watu wanakujua kabisa ni watu wengi wamesikiliza.
wameisikiza Kalongolongo, kuna ngoma inaitwa Kalongolongo, kuna ngoma nyingine inaitwa Bujubuju, kuna nyingine inajiita Monica, kuna nyingine yani nne, acha niseme tu hivyo kwa sasa ni
Haya, tuongelee kwanza katika ile nyimbo yako moja ambayo unaipenda kabisa wewe mwenyewe kwanza, hata unaweza ukakaa ama ukashinda siku nzima umeisikiza. Nyimbo gani?
Bujubuju zote, lakini pia na my favorite naenda na Bujubuju.
Abujubuju, sababu wewe ndio tajiri wa mapenzi.
The ladies ndio hiyo sasa.
Ya, labda Abujubuju ina yaani kama ni Abujubuju basi Abujubuju ulikuwa unaongelea nini?
Bujubuju ni ile wakati mko malavidavi hivi, unajua mapenzi ni kitu kingine tofauti sana. Yaani lazima ikuingize kwenye utoto. Ukisema wewe mapenzi alafu mtu mzima basi uko tayari. Lazima kwanza uwe mtoto ndio ujiingize kwenye mapenzi, yani ndio irai, unaelewa?
Na kwa kuwa ulisema basi wewe uko ready kwa kutafuta mpenzi, ndio maana yani ilikuwa inamaanisha yani wewe hutaki kurudi katika utoto.
Si kwamba sitaki kurudi katika utoto. Nimesema like pale ndo Abujubuju umeniuliza mimi mbona katokea Abujubuju. Ndio maana nikakuletea nikakueleza kuwa Bujubuju ni ile lazima ujirudishe mtoto. Sikatai mimi mwenyewe, si kwamba kwa kuwa si date sasa sitaki mapenzi. Na sababu zangu currently I'm dating my music. Hivyo ndo nimeeleza.
Na labda before ulishawahi kuwa in love with someone?
Yeah.
Kama nani?
Wengi sitawataja lakini wengi.
Na sasa labda nyimbo ile ambayo iko na viewers mingi katika YouTube yako ama watu wengi ama nyimbo ambayo iliyozagaa katika media tena ni ipi?
Ni hiyo Kalongolongo.
Hiyo Kalongolongo ndio ambayo ina viewers wengi kama wangapi?
Ndio sijajua of late, sijaangalia nikaingia, najua nimekuwa busy hustling hustling huku huku na huku. So ni ile kuhakikisha vitu vile nimekuambia tu I'm dating my music. So lazima nitafutie mziki yangu kile ninachotaka ya.
Na labda kando na music huwa unafanya shughuli nyingine?
Yeah, napiga shughuli ya vile nimesema mimi ni mtu mwenye nafanya na hustle actually.
Na labda katika music, yani mpaka uandike hiyo nyimbo Kalongolongo ndio watu waipende, labda ilikuteka kama how long hivi?
Ni kitu nilikaa hivi actually, hiyo ni ngoma yenye niliunda within 30 minutes nimemaliza.
Na ilikuwaje kuwaje ndio ukajipata umekuwa na hiyo idea ya Kalongolongo?
Alikuwa kuna dem fulani alikuwa amenimada na alikuwa amepita.
Ilikuwaje labda ndo ukajifikiria kuandika nyimbo ya Kalongolongo?
Nilikuwa napita hivi nikaona mwanadada mwingine alikuwa ameweza, alikuwa amevuruga roho yangu mbaya sana yani. Kakuwa ile ndo ku appreciate ile, nikamwenda nikamwambia, lakini after hapo ikabaki kichwani. Mwambia itakuwaje yani ndio itoke hisia, unajua? Nasema uzuri wa kitu ni usikae nacho ndani, itakuumiza. Nenda ka expose. So nikaenda pale kwenye studio nikakuwa na chill hivi na producer wangu, nikamwambia nina idea kaa hii, hebu isikize. Akasema inaweza, basi hapo hapo tu nikaweka mara moja verse na ikaweza hivyo tu.
Kalongolongo, kalongolongo, katoto kalongolongo, kalongolongo. She is a madara, alivonkaba mtoto mina kangara, nashindwa kusema kimya mina nyamaza, alivoni mada huyu dada. Masheri kokorambo, mifundi wa kushona hizo mitambo, sitaki kwingine nataka yako, alichokupa mama yako, yani moto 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 fire.
Na kama unavyosema ulikuwa na producer wako studio ndio ukarekodi nyimbo kama hiyo. Labda wewe unafanyia nyimbo zako wapi?
Anafanya kwa Megalinks. Producer anaitwa Idrisa, wengi wanamjua. Maana ni mtu anatengeneza mawe baada ya mawe.
Na labda Idris huwa anapatikana wapi?
Idris kupatikana ni ngumu na tena ni rahisi. Lazima muwe na ile ukaribu kiasi, maana ni mtu mwingine loki sana, pedi si mtu vishasha vitu kutembea tembea ama kufanya nini, ni mtu tu kazi kazi.
Ndio producer ambaye mwenye umeweza kurekodi na yeye nyimbo zako zote ama baadhi tu ya nyimbo?
Nitasema kwa sasa zote, lakini na mpango wa kupiga pia kwengine nikipata fursa, maana kuna wale wengine waangalia. Sisemi kwa afanye vizuri, maana pia ule mkali ule sijaiona producer kama huyo hapa Kenya so far.
Labda basi kando na Idrisa, producer Idrisa, labda producer gani mwingine ungetamani kufanya na yeye kazi Kenya hii?
Kenya hii ningependa pia kufanya kazi na Motif. Yeah.
Na labda katika nyimbo ambazo labda zenye saa hizi zimetoka toka, nyimbo ambayo labda ya msanii yoyote ule ambao unaifurahia ni ama unasikia hii nyimbo unaona huyu jamaa kweli aliandika nyimbo ipi?
Yeah, Bien, Sauti Sol, huyo Bien hiyo inauma inauma.
Ndio nyimbo ambayo unaikubali Kenya hii.
Anasema kidogo huyu amekuja na ubuni wa aina yake, ubunifu wa hali ya juu.
Na labda katika kazi zako na kuna watu ambao wanatamani kuwa kama wewe, unaweza ukawaambia nini?
Akuwa kama mimi ni kwanza akuwe yeye. Akishakuwa yeye basi ndo atakuwa at least anasema like okay, I admire kazi ya ule msanii.
Ya, na unaweza ukawaambia nini mafans ambao wanakuangalia pale saa hizi?
Mafans, kitu ya kwanza nitasema yasikupite yale ambayo napanga, yale nishaangusha. Nenda kaangalia kwenye YouTube channel yangu wa support, nina ndoto kubwa yenye sidhani hata kaa kuna mwingine anaweza ota kama mimi. So wa support, niko na kazi nzuri nzuri, stories zenye haziishi. Yaani kama unataka kurelax, venye nimesema tu the ladies pain killer, wewe nenda kaone kazi yangu, nenda ka support YouTube channel yangu because niko na ndoto na hiyo ndoto itakuwa kubwa wakienda wanisikize na kusupport.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona ndio Mic Talent, na usikose kujisubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kupata story na story, story za wasanii, story na vipaji. Bas, huwa kawaida yetu tukielekea kumaliza kwa wasanii kuna maswali kidogo tu ya kiuzushi ambayo tutamuuliza leo. Ungetaka tumuulize msanii huyu maswali gani? Yeah? Comment hapo chini ili next time tukiweza kumpata tutamuuliza hayo maswali yako ambayo umeyaweka hapo. Na sasa kama last time tuliweza kupata comment ya msanii ya demo fulani hivi akiuliza kama msanii ashawahi lala njaa. Wewe ushawahi lala njaa?
Nimelala bro, mbona nifiche?
Mara ngapi?
Siwezi kumara kadhaa bro, lakini as long as nimekuambia penye nimezaliwa ni penye hakuna kitu inakuja in that silver plate. So ni wewe uamke na akili zako na nguvu zako, nenda kajisukume, na niko sure Mungu anaona. Mungu hakuna siku yenye amejipinga akasema oh, juu huyu ametafuta sana, acha leo ni mnyime tu. Ile yeye anaona na anakupatia.
Na kuna mwingine tena aliulizaga swali akasema kwamba wasanii wengi wanakuwaga madropa na wewe uko miongoni mwa wale madropa.
I guess mi hapo tasema wacha wenyewe wajijazie waone na kaa dropper hiyo hivyo tu.
Labda kuna mtu angetaka kujua bro.
Hata ajiangalie aone. Unajua wanasema venye unakaa inakudescribe. So acha pia yenyewe, acha niwapatie hata nao challenge waangalie kama nakaa dropper. Alafu pia waende waangalie mziki za inaandika zinakaa za dropper kweli.
Haya,
Mziki zinaenda shule.
kuna mwingine aliuliza swali akasema wasanii wengi tumejisikiza stori zao huwa wanaongea kama wametoka katika maisha ya shida sana na yani maisha magumu sana. Kwa nini hakuna hata siku moja msanii ashaitokea kuwa anasema mimi nimetoka katika maisha mazuri, sijawahi fanya hivi vitu kama hivyo? Je, wewe yani labda katika ile condition wewe unawezaje ukaongea kuhusu hiyo comment? Yani kwa nini wasanii wanakuwaga ni watu wa kulia shida nyingi sana?
Si kulia shida, cause yuko hapa sijai kuwa kwa kiatu yake. Mostly nikiongea naongea mimi, najiongea kiatu yenye niko nayo yenye nimeitoshea nikaifeel. That's why I always describe myself. Wewe unatoka huku huku kuna huku na najua hii hii na hii bro.
Labda swali langu tena la mwisho hilo sasa ni langu, kwa nini kila hii generation, kwa nini kila mtu anatamani kuwa msanii?
Unajua kuna tofauti ya kutamani na kuwa na kitu. Unaweza tamani kuwa kukua Ronaldo na hujui mpira. Unaweza tamani kuwa Messi na hujui mpira. Unaweza tamani kuwa Chris Brown ama Panadol lakini hujui kuimba.
Labda ndugu mtazamaji, kama unavyosikia maswali yetu haya ya kizushizushi, lakini Panadola ameweza kujibu na ameweza kutoa story yake na kushare na kujibu yale yenye anaweza kujibu. Kwa hivyo labda Panadola, kuna mtu angetaka kukutafuta ni ya kuinvite katika labda kuna show anataka kukuita, labda Panadola, wewe huo una perform na shilingi ngapi?
Hiyo tunaongea. Siwezi sema hapa oh boom, oh, wengine watatoroka.
Na labda Panadola, kwa kama tuseme last year ulitengeneza shilingi ngapi na mziki wako?
Currently I won't lie because mimi ni mtu napenda kuweka vitu wazi. So far saa hii sijaanza kuan but natumia pesa kutengeneza muziki. Kwa maana ukienda ukiangalia video zangu, ziko na utofauti. Wewe sema huyu ni jamaa anafanya mchezo.
Kwa hivyo katika hizo nyimbo zote zenye umetoa Panadola, hakuna hata shilingi moja ushaitengeneza, ushairudisha.
Hamna. Hamna. Iko tu jamaa moja fulani may appreciate tu akasema kazi yako noma.
Na
Mimi naona bora leo hata wewe ukunywe soda basi. Nikakuwa tu hivyo.
labda Panadola, katika harakati zako za kutengeneza mziki wako na kufanya kazi yako ya mziki, labda ushaipatana na mtu akukwambia leo acha leo nikulipie nyumba,
Hamna. Sasa hii ngumu bro.
na labda ukipata hiyo opportunity, kuna mtu yuko pale vile angetaka akulipie nyumba, utafanyaje?
Tunakubali tu. Kwanza tusikie kwanza anasemaje, yani kwa unajua si ile kila kitu tu una accept. Uangalie inakuja na condition ama ni jamaa ameamua kujitolea tu kusupport.
Na labda Panadola, uko under management ama we mwenyewe ndio manager?
Mimi Panadola ndo manager wa Panadola.
Na labda ikitokea kuna mtu yuko pale anatamani akuite katika lebo yake ama aanze kukumanage, utajisikiaje?
Kwanza ni kwenda kukaa chini na yeye kusikizana, tuone kama tutaelewana juu sitaki niangukie tu kitu bila kujua. Yaani lazima niende nikafikirie kweli nahitaji kwa sasa hivi ama mimi sijajituma vizuri.
Aya, Panadola, labda kwa labda mwaka jana ilipita hujaingiza hata shilingi moja ama shilingi yoyote ile. Labda katika mwaka huu plani zako mpaka mwaka uende kuisha, plani zako una plani nini?
Plan zangu number one, nataka kwanza Wakenya wanijue. Maana nina mawe zishaiva tayari. Sikwambia ati oh ni kitu ninafikiria, kuna mawe zishaiva za 2023 na nina mikakati na nishazipangia. Sasa kuna vitu fulani tu tunangoja ziende sawa hapa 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 na hapa. Kawaida vile nilikwambia, like I'm dating my music, so lazima niitafutie. So niko nyakati za kuitafutia kuhakikisha inapata kila kitu, alafu tukitoka tumetoka. Siku tumetoka tena tunabahatisha bahatisha hivi.
Panadola, labda kwa neno la mwisho la kuambia mashabiki, wewe unapatikana sehemu gani? Yani kama kuna mtu anataka kukutafuta na ambaye amefurahishwa na music yako, unapatikana wapi? Unapatikana sehemu gani? Labda social media zako, namba yako, yani details zako ni kiujumla.
Okay, number one Instagram najiita Panadolah. Aha, Facebook Panadolah, Twitter Panadolah. Wote tu yani Panadolah. Hakuna ile kitu ya kusumbua ama jina ingine, ni Panadolah, Panadolah. Panadolah. Inaisha na H mwisho. Hata kwenye YouTube channel yangu ukienda kusearch hapo Panadolah, hivyo Panadolah.
Bwana, ndugu mtazamaji, huyo ni Panadolah. Kama wewe ulikuwa na mambo yako kibinafsi unataka kumuuliza Panadolah, ama labda umemezewa mezewa mate na Panadolah, basi ameshakwambia social media zake ndo hizo, wewe mwenyewe utaweza kumuuliza maswali yako personal. Kwa hivyo tunapenda kusema shukrani kabisa, endelea kuwa na Mic Talent na usikose kujisubscribe katika Mic Talent. Ama Panadolah, unawaambiaje wa subscribe wapi?
Kweli kwenye Mic Talent na wasikose na wagonge yako kwa notification bell. Yeah.
Hapa ni peace na hapa ni burudani. Tunapenda kuambia asante sana. Bye bye. Happy January.
Kola kola, wana ye kola kola, ye kola kola, wana ye kola kola, ye kola kola, wana ye kola kola. Baby abuju buju, abuju buju, abuju buju. Eh eh, sweetie abuju buju, abuju buju, abuju buju. Baby abuju buju, abuju buju, abuju buju. Eh eh, sweetie abuju buju, abuju buju, abuju.